Tumempoteza Askofu Dr. Chediel Sendoro, CPA, PhD wa KKKT Dayosisi ya Mwanga. Askofu Sendoro amefariki kwa ajali baada ya gari alilokuwa akiendesha kugongana uso kwa uso na lori katika maeneo ya Kisangiro wilayani Mwanga. Katika gari hilo alikuwa na mwanawe Eric ambapo yupo ICU hospitali ya rufaa ya KCMC. Askofu Dr. Sendoro alizaliwa tarehe 1 Mei mwaka 1970 akiwa ni mtoto wa kwanza wa Baba Askofu Elinaza Sendoro aliyekuwa askofu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Mwaka 1991 baada ya kuhitimu kidato cha sita alijiunga na Chuo cha Taifa cha Uhasibu TIA, wakati huo kikiitwa Shule ya Uhasibu Dar es Salaam, na kusomea stashahada ya juu ya uhasibu, yaani Advanced Diploma in Accountants, na kuhitimu mwaka 1995. Mwaka 1997 alihitimu CPA kutoka Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi, yaani NBAA, na aliajiriwa kama mhasibu kwenye Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Mwaka 2001 alitumwa na kanisa kwenda Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira kusomea shahada ya theolojia kwa miaka 5 na alihitimu mwaka 2006. Alibarikiwa kuwa mchungaji wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, kisha akatumwa tena masomoni kwa ajili ya shahada ya theolojia na kuhitimu mwaka 2008. Alirudi Dayosisi ya Mashariki na Pwani ambapo alipewa majukumu ya kuongoza idara ya misioni na uinjilisti na baadaye aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa dayosisi, nafasi aliyoitumikia hadi mwaka 2012 alipotumwa tena masomoni Chuo Kikuu cha Abo Academy nchini Finland kusomea shahada ya uzamivu ya theolojia. Mwaka 2015 alichaguliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Fungamano la Kimataifa la Injili Kanda ya Afrika, yaani The United Evangelical Mission, akiongoza jumla ya makanisa 39 kwenye fungamano hilo. Mwaka 2016 Dayosisi ya Mwanga ilizaliwa kutoka Dayosisi ya Pare ambapo mkutano mkuu ulimchagua kuwa askofu wa kwanza wa dayosisi hiyo na aliwekwa wakfu tarehe 6 Novemba mwaka 2016 na aliyekuwa mkuu wa kanisa wakati huo Askofu Daktari Fredrick Shoo. Askofu Dr. Sendoro CPA PhD ameacha mjane na watoto wawili, Erika na Eriki. Tunamtukuza Mungu kwa utumishi wake uliotukuka katika kanisa. Kwa heri Baba Sendoro, pumzika kwa amani na Mungu amjalie Eric uponyaji wa haraka.